Ngeye tusikuwe tunashinda kujua ama chini ya miti kameme marché ya vile ikuwe naonekana kama iko hata na ka esthétique. Par malchance tukakia kuona lettre inatoka kwa préposé wa soko anajiadresser ku mairie kusema kama shie tulikata miti ikangukia nyumba ya watu, tulibomola maétalages za watu na wale watu banahitaji pesa. Basi akainformer mairie, akainformer la polisi, akainformer quartier Kimanga, akainformer na administrateur wa marché zote za ville ya Uvira. Sasa she tukajiuliza hawa watu wanahitaji nini? Basi tukaikala pale tuko na bafundi. Kwa bahati mbaya kukakia kuwa madame wa nani wa urbanisme, bakatutumia batu ba urbanisme bakuye batustope na banyanganye vitu yetu, lakini tukajaribu kushuka, tukashuka na njo gisi vile vitu avikunyanganywa. Kwa bahati nzuri avikunyanganywa. Njo hivi she tunasema hivi, wakati wa négociation phase A tulisha négocier tunachoka, na hivi tuna négocier tunachoka na batu hawapendi kutusikia, tutaingia mu phase B na tutaadresser lettre yetu kusema kama shie na shie tunachukia sasa ile administration yenye iko na administrer mule munani mu marché Maendeleo yote tunaikatala, mais mairie itutumie bengine benye batatuongoza. Ikitutumia kilema ama mwenye analicho bora tu basi kuwe bale benye banatuchukia aseme ndio batuongoze. Ni ile tulikuwa nayo
Sasa mzee, unasema mulisha négocier, munachoka, na utuambie tatizo hasa ni nini,
3 ans. Tatizo ni kwamba ile fasi ibakie vile kusudi bakamate bapauzishie ba grand commerçant bajenge ikwe quartier ingine mule Maendeleo.
na nyinyi munataka nini?
Na shie tunasema hivi, tunataka na mchuruzi wa tomate akuwe na ikala mwangare, na mchuruzi wa manguo, na mchuruzi wa mapapa, na mchuruzi, kila mchuruzi aikale mule na njo benye mafasi yabo. Awezi kutunyang'anya fasi yetu na tukingaliki yako na tunaipenda. Hatukatale madépôts, lakini tunasema ile madépôts baisha tujengea ye banajenga inatosha, batuachie sasa ile fasi kusudi na shie bachuruzi ya tomate tukwe tunachuruza na tunarudia kunyumba.
Jina ni Ibunga Marco Edouard, niko président wa Petit Commerçant Marché Maendeleo. Ni katika huzuni kwa kufika mulengo maprocessus kama hii. Ce n'est pas pour la première fois tulizungumza pamoja na maire de la ville na maire adjoint, y compris na ma société civile comme nouvelle société civile, ile wakati tulikuwa na mheshimiwa André Byadunia juu ya processus ya soko. En fait kama tulikamata ile azimio ya kujenga ile mahangars musoko, ce n'est pas pour rien. Ilikuwa siku yenye tuliingia musoko tukakuta que ile mafasi yenye ba petit commerçant banachuruziaga, administration ya soko ilianza uzisha zile mafasi ya ba petit commerçant en disant que gouvernement central njo niko najenga zile mahangars, zile mahangars balikuwa nasema mahangars en étage. Au fur et à mesure sa tuliona que mule musoko haikuwa mahangars en étage, ilikuwa ni manyumba ya comme habitation banaziutiliser comme madépôts. Sasa wakati ile tuliongea na maire de la ville akakuwa saisi na tukampatia cahier de charge. Mwa ile cahier de charge tulisema que ile nafasi yetu si wenyewe tutajenga. Maire de la ville akakuwa nani akakubali na ile nani na ile processus yenyewe tulikuwa nafanya, ikatubidi sasa sie ba petit commerçant tufanye ile mchango kidogo kidogo juu ya kujenga. Kwa ile mchango kila mchuruzi alicotiser $40 $40 pour que tuangalie gisi tutamaliza ile kazi ya majengo. Na wakati tulikuwa mwa ile ma processus tulipata mtu mwenye alikuwa tayari kutuunga mkono, naye ni marehemu Richa, akasema tatuunga na $10,000. Sasa sie comme comité ya soko ya wachuruzi tukasema hapana, sisi tutajiprendre si benye en charge, hatuwezi beba franga za mutu, si benye tutacotiser zile franga na kujenga ile mahangars. Même maire de la ville anajua, na tulipewa mataxes mareçus za mairie tuko nazo.
C'est-à-dire que ni mshangao, samedi tunaanza maprocessus ya kujenga, tunaona administration ya soko ya Butima inaleta batu en disant que tusijenge, na en même temps bo njo beko à la base ya kuleta bale batu kuuzisha mafasi ya ba petit commerçant en disant que bo ba grand commerçant benye batatia mule njo sie tutakuwa ba locataire babo. Na njo hivyo vraiment tunaona anemo tulikuwa mu phase A ya négociation, pour le moment tunaenda mu phase B, hakuna négociation. Pour ce faire, le Butima na administration yake yote ya soko hatupendi bakwe natumika mwele bureau ya marché Maendeleo.
Na memba wa comité de crise.
Unataka nini?
Sie tulishakuwa autorisé, tulikuwa autorisé kama tujenge, tulikuwa tusha vile vitu vilikuwa vishaongelewa na wakatuitikia cotisation na wakatuambia tuende tujenge. Hivi tulishauza outillage zote, tuliuza vitu vyote tulisha dépenser, tulikamata vitu vya watu tushakamata. Jana ile samedi tulishinda tuko tunakata ma fer à béton, ingénieur aishakuwa tushakamata ingénieur, bafundi, tulishinda mkazi. Vile vitu vinayala tu mule msoko wanatusimamishia, hatui kama vile vitu ile franga tuifanye aye juu ya vile vitu tushakamata na ile engagement tushakamata, watuambie tufanye aye.